Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa ya Alhamisi tarehe ni 1 mwezi wa 10. Mpenzi mtazamaji, tumeingia mwezi mwingine mpya kabisa huu hapa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Karibu nikusogezee vichwa vya habari hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa kama unavyoyaona ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mwezi mpya kabisa huu hapa. Karibu nikuletee magazeti haya hapa. Mambo ya uchaguzi bwana yamepamba moto kama unavyoona hapo, magazeti yote haya hapa bwana yanapambwa tu na rangi ya kijani. Ni JPM ambaye ametawala katika karibia magazeti yote mpenzi mtazamaji, na mambo ya neki hayo kuhusu swala la uchaguzi. Mpenzi mtazamaji, basi mie moja kwa moja karibu nikuletee magazeti haya hapa kabisa, na tunaanza taratibu kabisa na gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru wanatuambia utafiti mpya maonesho Magufuli atashinda urais kwa 79%. Yani huo ni utafiti ambao umefanywa na wamegundua kwamba Rais Magufuli atashinda urais huu katika 79%. Wanakuambia Magufuli azidi kupasua anga huko Mbeya, watu zaidi ya maelfu na maelfu wamejitokeza kumnadi mheshimiwa huyu hapa Rais JPM. Changamoto ya maji itamalizika ndani ya miaka 5. Huyu ni Mama Samia Suluhu. Wazee Pemba watoa baraka kwa Dr. Mwinyi. Huko Dr. Mwinyi huyu na bado ni waziri wa ulinzi, mpenzi mtazamaji, mpaka dakika hii, lakini ndo mteule ndo mgombea wa urais pale mjini Zanzibar. Anakuambia wazee Pemba sasa wametoa baraka kwake. Katika gazeti la Uhuru hilo ndo linatuambia hivyo. Tuende katika gazeti jingine la Mwananchi. Wenyewe wanasema nini wao bwana? Tukianzia Marekani wanasema Donald Trump na Biden walivyovurugana kwenye mdahalo wao wa kwanza. Akamwambia wa JPM atoboa siri ya Dr. Tulia Mbeya, atumia muda mrefu kumwelezea na kumwombea kura. Anakwambia aweka wazi mpango wa kuboresha elimu akianza na TEHAMA. Anakwambia Maalim Seif nitaunga serikali ya kulinda mtu. Pia anakwambia Profesa Lipumba ahidi kuongeza mzunguko wa fedha. Lissu atoa hofu mkurugenzi NEC, amtoa hofu mkurugenzi wa NEC. Anakwambia majaribio yaanza barabara za juu Ubungo, kama unavyoona hapo watu jana jijini Dar es Salaam wamepita juu pale katika flyover ya Ubungo pale kwenye mataa. Basi mambo ndo yamenoga, jiji la Dar es Salaam nazidi kuwa tamu kabisa. Sawa. Gazeti la Nipashe ili hapo nakwambia Magufuli ahidi ujenzi shule za sekondari na sayansi mikoa yote 25. Lissu aibuka na utetezi mzito mbele ya kamati ya maadili ya uchaguzi. Pia nakwambia NEC asema hakuna muda zaidi, kampeni ni kwa wagombea ubunge walioshinda rufani baada ya kuenguliwa. Pia nakwambia hapa ACT Wazalendo waahidi kuboresha bandari huko Mtwara. Wanakwambia miamba minne inayotikisa ubunge jimboni Vunjo huko kama unavyoona hapo. Afisa TRA kortini madai ya rushwa. Kuna Kimei, kuna Mrema, kuna huyu miamba minne hiyo ambayo iko Vunjo pale, atapita nani sasa? Sawa. Gazeti la Habari Leo nakwambia walipwa fidia bilioni 3.2 ujenzi bomba la mafuta. Pia nakwambia hapa JPM atabiriwa kushinda kwa kazi nzuri miaka 5. Magufuli apania Mbeya ipae kiuchumi, akwambia ongoza 75% ya utafiti za mbio za urais. DPP abariki watuhumiwa mauaji ya kada UVCCM washtakiwe. Sawa, gazeti la Habari Leo hilo linatuambia hivyo. Twende katika gazeti jingine la Mtanzania, wanatuambia JPM aja na mapinduzi mapya ya elimu, anakuambia kujenga shule 26 Anakwambia kuimarisha masomo ya hisabati pamoja na sayansi na lugha. Dr. Mwinyi wanakwambia nitafunga sheria kulinda wajane. Hapa anasema mahakama yatamka rasmi muungano wa Tanzania halali. Tuende katika gazeti ya Majira, wanasema HDP yataka taasisi ya fedha kimataifa kusamehe madeni. Anakwambia vijiji 73 kati ya 77 vyapata umeme. Pia anakwambia magereza anakwambia ya wamegua wananchi sehemu ya eneo lake, ya wamegea magereza yamewamegea wananchi sehemu ili walime. Lipumba hazidi kuanika atakachokifanya Ikulu. Mbeya yanukia waridi, Rais Magufuli aanika mipango ya kubadilisha mkoa huo. Anakwambia utakuwa lango kuu la uchumi, utalii, kibiashara kanda ya nyanda za juu kusini. Dr. Mwinyi anakwambia nitatunga sheria ya kutetea wajane. Mama adaiwa kumuua mwanae kwa kumchinja. Gazeti la Majira hili mpenzi mtazamaji linatuambia hivyo. Gazeti la Jiji wanasema Mangula, upinzani umeingiwa na hofu. Anakwambia utafiti Magufuli atashinda 75%, Mwinyi 67%. Magufuli aweka historia Mbeya, ushindi ni asubuhi tu mapema. Kama unavyoona hapa anakwambia Sumaya afichua siri usanii wa Chadema. Ili ni gazeti la Jiji linatuambia hivyo. Twende katika gazeti jingine la Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, wanakuambia utafiti wa uchaguzi 2020 2000 hapo anakuambia Magufuli mshindi 79%, Dr. Mwinyi naye amgaragaza Babu Maalim Seif. Wanakuambia wananchi wamwaga sifa za kuwachagua Dr. Magufuli na Dr. Mwinyi. Pia nakwambia miaka 5 ijayo nitaifanya Mbeya kuwa lango kuu la kiuchumi. Huyu ndio Rais Magufuli. Wanakuambia siri ya machafuko ya Lissu yafichuka. Sekta ya miundombinu yapo CCM wametamka jinsi watakavyoifanyia kazi. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Mwanaspoti anakuambia hatari, huu ndio uchawi wa Carlos. Anakuambia mabosi washangaa. Anakuambia abadili ratiba zote. Anakuambia Tuisila naye yumo. Anakuambia wasauzi wakwama. Anakuambia siku 4 za kulinda kazi. Anakuambia ndio hivyo, ligi King Kiki avunja ukimya. Anakuambia Adamu na Mulango na Mulagu na Mugalu wao watawapiga. Pia hapa anakuambia FIFA yaitega Simba kwa Luiz. Anakuambia La Liga leo Alhamisi ni Celta Vigo pamoja na Barcelona, ni saa 4:30 usiku uwanja wa Abaka. Umeona? Basi katika ukurasa wa nyuma nakwambia hapa Messi njoo huku, bosi wa Atletico amtaka kikosini. Anakwambia Chicago Atletico ana corona, Alcantara ana corona. Huyo ni Thiago anasema Alcantara ana corona. Basi magazeti ndio haya hapo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa leo Alhamisi tarehe ni 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi. Basi muda si muda na kuwekea pia matangazo ya Amka na BBC uweze kusikiliza nini kilicho dili huko ulimwenguni. Haya ni magazeti ya Tanzania, basi na utasikia kilichodili katika ulimwengu wa watu wengine. Asante sana, endelea kutazama Mkatavi TV.